Hello mwanafamilia wa KASI Media, hapa ninaporipoti kutoka ofisi za TFF hapa jijini Dar es Salaam. Na leo ni tarehe 4 mwezi wa 5. Ikumbukwe ni siku ambayo ilipangwa kwa ajili ya Feisal kuja kusikiliza shtaka lake au kuja kueleza shtaka lake la yeye kuweza kuvunja mkataba wake na timu yake ya zamani ya Yanga. Na kama mnavyoona alishafika na familia yake pamoja na mwanasheria wake kuja kusikiliza kile ambacho alikileta mwanzo, hapo mwanzo alipokuja kwa ajili ya shtaka lake la yeye kutaka kuachana na klabu yake ya zamani. Kuna vitu vingi sana vitaenda kuzungumzwa ndani, lakini I promise you tutarudi hapa kujua jinsi kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani. Ikumbukwe Feisal alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Kuna sababu nyingi ambazo zimemfanya yeye kutaka kuachana na waajiri wake hawa wa zamani kwa klabu ya Yanga, na walisema kwamba bado ni mchezaji halali wa Yanga. Kuna vitu vingi sana tutakuja kukuambia hapo baadaye atakapotoka. Tutapata wasaa mzuri wa kujua kitu gani ambacho kimeendelea. Hii ni KASI Media, mimi naitwa Emma Tris. Tuendelee kufuatilia kila kitu ambacho tutakuletea hapa hapa KASI Media. Tuendelee. Yes, Feisal ndio huyo anatoka kwenye hili dimba kama tunavyomuona, anatoka ndani ya ofisi za TFF na sasa hivi anarudi kujua kitu gani ambacho kimejiri huko na atafunguka hapa kila kitu.
Leo mchana saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Umesikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu Za kuongea.
Za kuongea. Sawa.
Basi kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuuliza maswali kwa sababu ishasoma, si ndio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu.
Yeah.
Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive, za msingi kwenye dakika 10 huwezi.
Za msingi. Za msingi, ndio.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi?
Ndio.
Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu. Na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yaliokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7. It's not possible.
So nini ambacho wamewaambia baada ya hizo dakika 10? Labda mlidemand zaidi ya hapo, na kama mlidemand mlinyimwa?
Why? Kwa nini ni demand? Si washatoa maamuzi? Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima
Na maamuzi yaliyotoka ni yapi?
Wametoa maamuzi yapi?
kwamba tuna dakika 10 kila moja.
Ndio.
Basi.
So nini ambacho wamefikia sasa, maazimio ya mwisho?
Hakuna maadhimio. Maadhimio ya
Wanasema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Na
Wamesema lini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende kasi. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Amesema kwa Bongo imeisha.
Wanaamini
Kwa Tanzania limeisha.
kwao amesema.
Sasa kama limeisha, alafu anasema sisi tuende kasi. Sio wao waende kasi. Sisi tuende kasi.
Ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Amesema hivi.
Mwanasheria ndio kasema hivyo.
Akasema, hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria
Anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende kasi, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza kuterminate mkataba.
Kwa hivyo hapa tulipokuja leo hakuna maana yoyote, ndio alivyosema au sijaelewa?
Hapana, hajasema hivyo.
Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania Mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda kasi.
Kwa hivyo wakasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno yake.
Labda tafsiri yako unaionaje kwa kauli hiyo?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia. Nyinyi ndio mlomsikia, nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Basi pengine kwa upande wenu
Okay, pengine la mwisho sasa, labda Bi Fatma.
Labda nirahisishe. Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini?
Rahisisha.
Akasema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende kasi. Kwa kauli hiyo tu.
Kwa hivyo labda sisi tuende kasi, sio wao.
Ndio.
Sio wao.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi mwende kafu.
Kwa mna nafasi ya kwenda kasi.
Nishaelewa. Kwa sababu maamuzi hajatoka, tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende kasi wakati maamuzi hajatoka, kama kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende kasi, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndo kasema na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi mwende kasi.
Haya, tuende kasi.
Hapa limeisha.
Sasa kawaida kasi ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi.
Ndio.
Sasa kawaida aloshinda hakati rufaa. Sasa anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho kina
Kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda kasi. Kwa nini yeye ana hakika kwamba sisi ndio tunakwenda kasi? Umeelewa eh?
ndio.
Very interesting. Kwa hiyo
Wamefungua milango, wamesema kama Feisal iko tayari arejee kambini, ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza kuhusu hili swala.
Mi yanonipa nini sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao kasi. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani?